Ni huzuni sana, tatizo la wizi wa mashamba limeweza kuongezeka chini ya utawala wa Rais William Ruto katika taifa letu la Kenya. Ni huzuni. Unaweza ukawa unafikiri kwamba hilo shamba ambalo unamiliki ni lako. Kesho usikie kwamba kuna mtu kanunua hilo shamba au kuna mtu ambaye anamiliki hilo shamba bila ya wewe kujua. Sijui shida ni ipi. Taarifa ambazo ninapokea kutoka kwa kaunti ya Narok, kaunti ndogo ya Emurua Dikirr, eneo ambalo linaitwa Nusumael, eneo bunge la Emurua Dikirr, kelele zimetanda kila kona. Naelezwa kwamba kuna wasiwasi mkubwa unaozidi kuongezeka, huku baadhi ya watu wakishinikizwa ama wakishinikiza wakaazi kuondolewa katika maeneo yao. Haya yanajiri licha ya kuwepo amri ya mahakama iliyotolewa ama iliyotaka notisi siku 15 kutolewa. Sasa kinachoumiza zaidi ni kwamba hata mwezi mmoja haujaweza kuisha tangia eneo hili la Emurua Dikirr kumpoteza mbunge wao Bwana Johana Ngeno aka Ngong Ngeno ambaye aliweza kuaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege ile ambayo iliweza kuwaua watu 6. Sijui kama mnanielewa mpenzi mtazamaji. Mbunge huyu Johana Ngeno alisimama imara kama hatimiliki ya wananchi wa Emurua Dikirr. Hakukuwa anaona na hakukuwa anapembeleza wananchi wake waweze kudhulumiwa. Lakini sasa cha kushangaza, imagine amezikwa, hata kaburi lake bado halijaweza kuota nyasi. Leo Alhamisi tarehe 19 Machi mwaka 2026, wananchi wanafurushwa kutoka kwa mashamba yao. Sasa wananchi wanajiuliza maswali mazito. Muda huu wa tukio ninaelezwa kwamba shinikizo limewekwa na hata maafisa wa polisi wanawachunga wale ambao wanafukuza raia kutoka kwa mashamba yao. Jinsi ambavyo maafisa wa polisi wameweza kufika katika eneo la tukio inaashiria kwamba hawa watu ambao wanafukuza wananchi kutoka kwa mashamba yao walikuwa wamepanga. Wananchi wa Nusumael, Narok County, Emurua Dikirr wanastahili uwazi, Haki na heshima kwa sheria. Wamesubiri mbunge wao kuaga dunia, wamewaondoa huku wakiwa wamebeba vijikaratasi kwa mkono kama court order. Hii itakuletea wasiwasi wa kujiuliza, je, Bwana Johana Ngeno yule mbunge mwenye aliweza kuaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege, je, aliweza kuaga kifo cha kawaida kweli? Je, ile ndege iliweza kuporomoka kwa sababu ya hali ya anga au palikuwepo na mkono wa mtu? Kwa sababu yale ambayo yameanza kutokea hata kabla ya kaburi lake kuota nyasi ni ya kushangaza. Wananchi wanakimbizwa left, right and center kama wanyama, eti kwamba kuna mtu mashuhuri kanunua hilo shamba, eti kwamba kuna mtu mashuhuri ambaye ni wa maana kuliko wale ambao wanaishi pale, na ndio maana unaona amekuja na magari ya polisi. Kama ulikuwa makini, uliona gari la polisi hapo. Hilo gari la polisi lilikuja na huyo mtu, hao watu wenye wanafukuza wananchi kutoka kwa mashamba yao kwa lazima. Naomba uweze kutofautisha. Hapa ni mahala pengine ndani ya Emurua Dikirr. Inaonekana kwamba viongozi wamependelea mashamba ya Emurua Dikirr. Hapa unasikia panaitwa Nusumael. Mwaka uliopita mwezi wa Juni palikuwa ni Ang'ata Barikoi. Watu wa Ang'ata Barikoi na wao walifurushwa, wengine wakapigwa risasi, wengine wakaaga dunia. Tena sasa hivi unasikia kuna kiongozi mwingine mashuhuri serikalini yule aliye na cheo amenyakua mahala kwingine panapoitwa Nusumael, Emurua Dikirr, Narok County. Ni aibu sana, hata wangeacha kwanza tangia walipomzika huyu mbunge hata malize hata mwezi pale kaburini.
People. Wewe, why are you killing people? Why are you killing people? Kazi ya nyinyi. Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? Eh? Mbona mnaua watu? Simama kwanza wewe. Why are you killing people? Why? How many people have you killed? Why are you killing people? Who, nani mkubwa wenu?
Nani mkubwa wenu? Wewe nakuongelesha. Who's your boss? Yaani nyinyi wewe ndio mkubwa.
Ndugu yangu
Mnaenda wapi sasa? Mkubwa wenu wako wapi?
Hata wiki mbili hazijaweza kuisha. Kama wiki mbili zitaisha, zitaisha Ijumaa kesho. Lakini yale ambayo raia wameanza kufanyiwa, wanafukuzwa kama wanyama. Hapana, leaders, you can do better. You can do better. You can do better. Kwani mnaona raia kama watu ambao hawafai? Wananchi wenzangu, nina imani mnaona viongozi ambao wengi wenu mmeamua mnakuja kuchagua hawa ambao wako madarakani ni watu ambao wako na appetite ya mashamba, appetite ya mashamba, appetite ya wizi wa pesa za mwananchi. Na hao hao ndio mumeanza kulishwa kasumba, mumeanza kulishwa propaganda kwamba wao ndio wazuri, muwachague sasa. Hao ndio wameanza kuwaambia akina Gachagua ni wabaya, akina Matiang'i ni wabaya, akina Eugene ni wabaya, wao ndio wazuri, muweze kuwachagua. Kipindi ambapo wanafurusha wananchi kutoka kwa mashamba yao. Ni hekari ngapi za mashamba zitatosha viongozi? Kwani hawa viongozi ambao wako madarakani wanataka kumiliki dunia nzima au wanataka kumiliki Kenya nzima ndiposa waweze kutosheka? Au wanataka kunyakua kila kitu ili Kenya ikue kama mali yao? Wakitaka kufanya hili wanafanya bila kuulizwa. Hii ni aibu. Mbunge ameaga dunia, wananchi hata hawajapiga kura, wananchi hata hawajaweza kuchagua viongozi wao, mumeanza kuwafukuza kutoka kwa mashamba yao. Mulikuwa mnasubiri nini kabla ya huyu mbunge kuaga dunia? Wananchi, nina imani mnaona viongozi ambao tuko nao ni viongozi ambao wako na appetite ya wizi wa mashamba, appetite ya wizi wa mali ya wananchi. Hebu jiulize, 2027 utachangia kuwachagua tena waendelee kuiba au vipi?